Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Uhali gani mahala popote pale ulipo, karibu katika Dunia Duara. Siku hii ya leo utakuwa nami Kinara Levi Blyden Meira nikiwa na jukumu zito kabisa la kuhakikisha kwamba chombo kinafika salama pasi na kwenda mrama. Karibu tuwe sote. Na tunaanza na habari za kitaifa ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi amewaapisha mawaziri, naibu waziri pamoja na watendaji wengine aliwateua hivi karibuni. Tupate taarifa zaidi.
Kwenye hafla iliyofanyika Ikulu ya Zanzibar, Rais Dr. Mwinyi amewapisha mawaziri 12 ambapo amewateua hivi karibuni na wengine kuwahamisha wizara ikiwa ni sehemu ya kuboresha uendeshaji wa serikali yake. Mawaziri walioapishwa ni Jamal Kassim Ali anayekuwa waziri wa ofisi ya Rais Ikulu, Dr. Saada Mkuya Salum anayekuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais Fedha na Mipango, Hamis Saidi Suleiman anayekuwa waziri wa ofisi ya makamu wa kwanza wa Rais, Hamza Hassani Juma anayekuwa waziri ofisi ya makamu wa pili wa Rais Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi na Khalid Salum Mohamed anayekuwa waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Mawaziri wengine walioapishwa ni Nasoro Ahmed Mazrui anayekuwa waziri wa Afya baada ya wizara hiyo kugawanywa, Riziki Pembe Juma anayekuwa waziri wa wizara mpya ya maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Simai Mohamed Saidi anayekuwa waziri wa utalii na mambo ya kale na Leila Mohamed Musa anayekuwa waziri wa elimu na mafunzo ya amali. Kwa upande wa manaibu waziri, Rais Dr. Mwinyi amewaapisha manaibu waziri 7 akiwemo Anna Atanas Paul ambaye ameteuliwa kuwa naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto.
Anna Atanas Paul, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote.
Aidha, Dr. Mwinyi amewapisha Balozi Mohamed Mwinyi Mzale kuwa kamishna wa Tume ya Maadili kwa Viongozi wa Umma pamoja na Yusuf Mwenda kuwa kamishna wa Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Maria Baso.
Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imelaani kitendo cha kusambaa kwa video inayomwonyesha mbunge wa zamani wa Mikumi Joseph Haule maarufu kama Professor J akiwa katika chumba cha watu mahututi. Tupate taarifa zaidi.
Taarifa iliyotolewa na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili na kusainiwa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya umma hospitali hiyo Aminaeli Eligaesha imeeleza kusikitishwa na kitendo cha kusambazwa kwa video hiyo inayomuonesha Profesa Jay akipambania uhai wake. Hospitali hiyo imekanusha kuhusika kurekodi na kusambaza video hiyo na kusema inafuatilia kwa kushirikiana na mamlaka husika ili kubaini chanzo cha video hiyo na kuchukua hatua stahiki, kwani kitendo hicho ni cha kiwango cha juu cha ukosefu wa maadili. Imesema kusambaa kwa video hiyo ni jambo lisilokubalika kufanyika kwenye Hospitali ya Taifa ya Muhimbili inayohudumia takribani wagonjwa 3400 kwa siku, wakiwemo wananchi wa kawaida na viongozi wakuu wa serikali, na hivyo kuhitaji taaluma, maadili, utu na faragha. Kupitia taarifa hiyo, Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imewaomba wananchi kuendelea kuwa na imani pamoja na kuheshimu taratibu za hospitali. Profesa Jay amelazwa katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa matibabu, ambapo awali Chama cha Demokrasia na Maendeleo kiliwaomba wananchi kuchangia matibabu ya mbunge huyo wa zamani wa Mikumi kabla Rais Samia Suluhu Hassan kuagiza serikali igharamie matibabu hayo. Eda Chikawa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ametoa siku 7 kwa uongozi wa shirika la reli la Tanzania pamoja na Zambia TAZARA kuhakikisha unarudisha mawasiliano ya reli eneo la Kisaki ili treni iendelee kusafirisha abiria na mizigo. Mbarawa ametoa agizo hilo baada ya kutembelea eneo ambalo reli imesombwa na maji ya mvua wiki 3 zilizopita na kusitisha safari za treni hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Mvua zinazoendelea kunyesha katika mkoa wa Morogoro zimesababisha kusombwa kwa reli wiki 3 zilizopita. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ametoa maelekezo kwa uongozi wa TAZARA.
Tatizo hilo lina sehemu mbili kubwa. Kwanza, kama alivyosema wataalamu, kuna eneo lile ambalo palitakuwa box culvert. Suala box culvert lipatikane wapi? Ndio ilikuwa swala msingi, na cost ya hiyo repair yote hapa ilikuwa inaendana na box culvert. Box culvert zinazotakiwa hapa ni 42 ambao gharama yake kama milioni 600. Sasa hiyo ndio ilikuwa ni swala, na TAZARA pengine uwezo wao si mkubwa. Sasa nilipokuja hapa, bahati nzuri nimepata taarifa kwamba TANROADS wanazo box culvert. TANROADS ni taasisi ya serikali. TAZARA ni sehemu vile vile ya serikali. Nililolifanya mimi ni kutoa maelekezo box culvert zitoke pale zije hapa. Taratibu nyingine za kiserikali zitafata, lakini kwanza tuhakikishe hili jambo tunamaliza tatizo letu. Hilo la kwanza. La pili, kulitakiwa na cost bei ndogo, gharama ndogo ndogo, mimi naziita tu. Kwa mfano kukodi excavator, kuleta poka, kuleta roller, vitu kama hivyo, sio na kuhamisha hizo box culvert mpaka hapa, gharama yake kama milioni 70, milioni 70. Sasa tumeamua sasa milioni 70 ipo, waanze kutengeneza kesho, box culvert zije kesho, watengeneze baada ya wiki moja ili tatizo limalizike. Hivyo zamani ilivyokuja kunatakiwa sijui bilioni 1.2, bilioni 1.5, si sahihi. Haya matatizo saa nyingine ni matatizo madogo, lakini tunafikiria solution kubwa, ambao sivyo hivyo. Ikitokea tatizo nataka tuende chini tukaangalie tatizo, na tukiangalia tatizo solution kama hizi zinapatikana. Kwa hivyo mimi naamini sasa tutasimamia kazi hii, itafanyika masaa 24 kwa siku, na baada ya siku 7 tutafungua njia.
Naye mhandisi James Mwashe kutoka TAZARA amesema kuwa vifaa vyote vya ujenzi vikishawasili katika eneo hilo, kazi ya kurudishia reli hiyo itachukua siku chache.
Section ya Kisaki Fuga ambayo iliathiriwa na wash away ya mvua tarehe 14 kuamkia tarehe 15 usiku. Kwa hiyo Mwezi wa pili.
Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa pili. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye process ya kurekebisha hiyo culvert kama tulivyokuwa tunaongea hapo pembeni na waziri ametusaidia kupata hizo culvert, kwa sababu tatizo kubwa ilikuwa ni culvert pamoja na equipment. Lakini waziri ametuhakikishia kwamba ndani ya siku chache vifaa vitakuwa vimefika site.
Kwa upande wake, meneja wa TAZARA mkoa wa Dar es Salaam Fuadi Abdallah amesema kuwa kuharibika kwa reli hiyo kumekosesha mapato shirika hilo, huku mkurugenzi mkuu wa TAZARA mhandisi Bruno Chingandu akisema kuwa shirika hilo litaendelea kuboresha njia ya reli hiyo.
Sasa kutokufanya kazi kwa reli hii, sasa athari yake kubwa ya kwanza, treni zote za abiria zimesimama. Tuna treni za abiria mbili kila wiki kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya na kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam. Tunahudumia mizigo yote ambayo ina support mradi wa Julius Nyerere Hydropower Projects. Kutoka Mbeya tunasafirisha kama tani 10,000 za pozolana kila mwezi. Kwa hiyo sasa hivi hiyo pozolana haisafirishwi. Manake kwanza sisi tumekosa revenue. Zaidi ya hapo, hii reli yetu sisi kama asset owners, kama tunaomiliki miundombinu, uwezo wetu wa kusafirisha mizigo katika reli yetu hii ni chini ya uwezo wa reli. Kwa hiyo tuna capacity inayobaki baada ya sisi kuitumia.
The culverts having been washed away, and we are in the process of putting things together in order to alleviate this problem. We are very grateful that the minister has been here. He has seen what is outstanding, and in the next 14 days or so, we should have the line opened, because we've been given 7 days to clear everything.
Reli ya TAZARA sehemu ya Fuga Kisaki yenye urefu wa kilomita 211 sehemu ya Morogoro iliyosombwa na maji Februari 14 mwaka huu na kuathiri huduma za usafirishaji. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara imesema kuwa katika kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan imefanikiwa kuondoa vikwazo 42 kati ya 64 vilivyokuwa vikikwamisha uwekezaji nchini. Taarifa zaidi na Akley Mkumbata.
Waziri Dr. Ashatu Kijaji amesema kuwa katika kipindi cha mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara imepata mafanikio makubwa, ambapo miongozo ya uwekezaji pamoja na uwekaji mfumo pamoja wa TBS, TMDA, TANESCO, usalama kazini OSHA umekuwa na tija katika mafanikio ya wizara hiyo.
Tunakwenda kuunganisha kituo chetu cha uwekezaji na huduma zake zote za facilitation inazotoa kwa wawekezaji wetu. Tunakwenda kuunganisha vibali vyote vya kazi na ajira kupitia mfumo huo. Tunaenda kuunganisha ndugu zetu wa uhamiaji na ardhi. Kama nilivyosema mwanzo, hizi ni taasisi za kwanza tunaenda kuanza nazo. Kwa awamu ya pili ambayo tunaianza mwishoni mwa mwezi huu, tunakwenda kuunganisha taasisi yetu ya TBS viwango, Tunakwenda kuunganisha taasisi yetu ya TMDA, lakini watu wetu wa mazingira NEMC nao watakuwepo. Ndugu zetu watoa huduma wa nishati ya umeme TANESCO watakuwepo, na ndugu zetu wa usalama kazini OSHA nao watakuwepo kwenye mfumo huu. Kwa tunaziona taasisi zote muhimu ambazo wawekezaji na wafanyabiashara wanazihitaji zikiwa kwenye mfumo mmoja, na kazi inakwenda kuwa rahisi kabisa.
Aidha, Dr. Ashatu Kijaji amesema kuwa katika kipindi cha mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan wamefanikiwa kutatua changamoto mbalimbali katika vikwazo 64 kwa wafanyabiashara na wawekezaji.
Katika eneo letu la nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika tulikuwa na vikwazo 64 ambavyo wafanyabiashara na wawekezaji walikuwa wakivilalamikia vya kibiashara, na mpaka tunahitimisha mwaka huu mmoja wa serikali hii ya awamu ya sita, tayari vikwazo 42 vimeshapatiwa ufumbuzi. Tumebaki na vichache, navyo tuna uhakika tunakwenda kuhitimisha vikwazo hivyo ili tuweze kufanya biashara na kuwawezesha wafanyabiashara wetu na wawekezaji kutoka ndani na nje nchi yetu kufanya biashara kwa amani na usalama kabisa.
Shukrani sana Clem Kumbata kwa taarifa hiyo. Na sasa tuangazie taarifa ifuatayo. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Dr. Selemani Jafo amewataka Watanzania kutunza mazingira ikiwemo kupanda miti ili kuepuka athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Taarifa zaidi na Eda Chikawe.
Waziri Jafo ametoa wito huo katika kongamano la mazingira lililohusisha vijana kutoka vyuo vikuu mbalimbali jijini Dar es Salaam, huku akisema mabadiliko ya tabia ya nchi yamesababisha madhara mbalimbali ikiwemo ukame katika baadhi ya maeneo.
Taifa letu tulishuhudia kwa macho yetu, sio kwa kuambiwa. Tulishuhudia kwamba maeneo mbalimbali maji yakiwa hayapatikani. Kwa mara ya kwanza tulishuhudia kama jiji Dar es Salaam likipata mgao mkubwa wa maji usioelezeka. Chanzo cha Ruvu chini na chanzo cha Ruvu juu kilishindwa uwezo wake wa kulisha wakazi wa jiji ya Dar es Salaam kwa sababu kiwango cha maji kilishuka. Ukienda katika mikoa mingine mbalimbali, leo ukiwemo mkoa jirani wa Morogoro, hata bwawa la letu la Mindu lilianza kukauka. Mji wa Morogoro ukaingia katika ukame mkubwa wa maji. Lakini nafahamu maji yenyewe nchi yetu sasa hivi tunazalisha megawatt takriban 1650 maximum za umeme. Kati ya hizo almost 40% na hizo nadhani inatokana na vyanzo vya maji ya umeme. Mlishuhudia nyinyi wazi hivi karibuni kukiwa na mgao usiopitiliza wa umeme katika nchi nzima ya Tanzania. Ni kwa sababu uzalishaji wa umeme ulishuka kwa sababu kiwango cha maji katika mabwawa ya kuzalisha maji yalishuka. Hiyo impact yake inaenda mbali zaidi. Viwanda vingine vilishindwa kuzalisha katika maximum capacity kwa sababu umeme ni mdogo. Maana yake ni kwamba inaathiri uchumi wa nchi. Maana yake hata hatujui, hata hatujafanya rekodi ni vijana wangapi walikosa ajira kipindi hicho wakati wa session umeme unapokosa kupatikana katika kiwango kinachohitajika. Hiyo inakuonyesha swala la mazingira lilivyokuwa na impact kubwa katika maisha yetu ya kila siku. Lakini hili lilienda mbali hata kwa wakulima na wafugaji. Watu waliokuwa wanazalisha mazao mara mbili kwa mwaka, a short rain season na long rain season, walikosa mvua. Kwa maana yake nini? Maana yake mazao uzalishaji obvious utakuwa umeshuka. Mahitaji ya mazao ya chakula na biashara inawezekana yameingia katika changamoto kubwa. Lakini leo hii tumeshuhudia maeneo mbalimbali ya wafugaji. Kwa mfano ukienda wilaya ya Simanjiro na wilaya ya Kiteto, ilitokea fika inafika wazi kwamba wafugaji wanapoteza wastani kati ya wanyama 5 mpaka 20 kwa siku wanaokufa kwa kukosa maji na chakula.
Hata hivyo, Waziri Jafo amesema kutokana na mabadiliko hayo, Tanzania imeanzisha miradi mbalimbali ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi.
Imeamua kujipambanua kimaneno na kivitendo katika ajenda ya kujali mazingira yetu.
Jambo la kwanza, mnamo tarehe 1 mpaka tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2021 tulisema kuna communication gap kati ya wataalamu wa mazingira kuelewa utaratibu wa mazingira. Ilibidi tuendeshe semina maalumu kwa wataalamu wote wa mikoa na mamlaka za serikali za mitaa na wale wa taasisi kuona ajenda ya mazingira tunaendaje kama nchi yetu. Na tushukuru mnamo tarehe 5 mwezi wa 6 2021 tuliweza kuzindua kampeni kabambe iitwayo Mazingira Yangu Tanzania Yangu Ninaipenda.
Katika kongamano hilo la Tanzania Youth Environment Assembly pia imeambatana na kampeni ya Soma na Mti ikihimiza vijana wanaosoma vyuo vikuu kupanda miti. Eda Chikawa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Watanzania wameaswa kuwa na mtazamo chanya dhidi ya serikali na kuachana na tabia ya kuiwazia serikali mambo mabaya. Tupate taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na Dr. Mary Rose Kavura katika mkutano wake na waandishi wa habari, akisema kuwa jamii inapaswa kuacha kuona mambo katika mtazamo hasi, huku akiwataka Watanzania watumie fursa ya kuwa na rais mwanamke, Rais Samia Suluhu Hassan, pamoja na kuwa na imani naye katika kuleta maendeleo.
Watanzania wenzangu, kwa kuwa Mungu imempendeza akatufungulia ukurasa mpya wa kuwa na rais kiongozi mkuu mwanamke katika nchi yetu kwa mara ya kwanza. Naomba sana tutumie ukurasa huu mpya Mungu aliotufungulia kujitafakari kila mmoja wetu na kujipanga upya, hasa kifikra, ili tufurahie maisha kwa kuwa taifa, yani kwa kuwa na taifa ambalo ni taifa zuri, taifa bora, kwa sababu taifa ni watu. Sisi watu tukiwa bora, na ubora wa watu ni wale wanaowaza mambo mazuri, wanaofanya mambo mazuri, wanaofikiriana mambo mazuri, wanaoshirikiana, wanaothaminiana, wanaotiana moyo.
Dr. Mary Rose pia amesema katika mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan, Tanzania imepata mabadiliko mazuri, hivyo kuwa na mtazamo chanya kutaleta matokeo mazuri katika maisha ya kila siku.
Ili tuweze kuwa na maisha bora, naomba sana tuwe makini sana kwa namna tunavyofikiri, na pia tuwe makini kwa kauli zetu, maana maisha bora hutokana na jamii bora. Hatuwezi kujenga jamii bora kama tuna tabia ya kushushana, kubezana, kudharauriana na kudhalilishana wakati mwingine.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Katika dira ya michezo, mali zote za mmiliki wa klabu ya Chelsea Roman Abramovich zimewekwa chini ya serikali ya Uingereza ambayo pia imezuia taratibu za uuzwaji wa klabu ya Chelsea baada ya mmiliki huyo kuhusishwa na rais wa Urusi Vladimir Putin. Mkusanyiko wa habari za michezo, Apolinar David anakuja nazo.
Mali zote za Roman Abramovich ziko chini ya serikali, lakini pia amezuia mara moja taratibu za uuzaji wa klabu ya Chelsea, na pia wameenda mbali zaidi kuwa Chelsea hawapaswi kuuzwa tena tiketi, watakaoingia uwanjani ni wale wenye tiketi za msimu mzima kwa ujumla. Na taarifa rasmi kutoka serikali ya Uingereza kuwa mmiliki wa klabu ni mnufaika wa utawala wa Rais Putin, kuwa ana unafuu wa kodi na pia anamiliki makampuni mengi Urusi kutokana na ukaribu wao. Kufuatia vikwazo hivyo, Chelsea itaendeshwa chini ya leseni maalum ambapo mfumo wa mishahara unafuatiliwa na pia hakuna kuuza jezi wala bidhaa zozote za klabu, hakuna kuongeza mikataba kwa wachezaji wala kufanya usajili wa wachezaji wapya. Mshambuliaji wa Manchester United na Ureno Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 37 amefanya mazungumzo na wakala wake Jorge Mendes kuhusu hatima yake hapo Old Trafford. Na pia tukiangazia klabuni hapo Manchester United, mshambuliaji wa Bayern Munich na Poland mwenye umri wa miaka 33 anawaniwa kutua hapo Old Trafford mwishoni mwa msimu. Mkufunzi wa Aston Villa Steven Gerrard anataka klabu hiyo kutekeleza chaguo lao la kumsajili Philippe Coutinho kwa euro milioni 40. Hata hivyo, Mbrazili huyo mwenye umri wa miaka 29 ambaye amefanya vizuri wakati wa uhamisho wake wa mkopo kutoka Barcelona lazima apunguze mshahara wake wa paundi 480,000 kwa wiki ili kujiunga na klabu hiyo ya Aston Villa. Tukiangazia klabu bingwa barani Ulaya usiku wa kuamkia leo, Real Madrid yamshushia kipigo PSG kwa goli 3-1 na goli hizo tatu zikifungwa na Benzema na goli moja la PSG likifungwa na Kylian Mbappe. David Apolinari, Mlimani TV.
Mkusanyiko huo wa habari za michezo ya kimataifa unatutamatishia Dunia Duara katika siku hii ya leo. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa ninavyotamatisha. Jina langu ni Levi Blyden Meira. Shukrani sana, endelea kuwa na utazamaji mufti wa vipindi vinavyofuata.